Halmashauri ya wilaya ya Mafia ina jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya na huduma inatolewa masaa 24 ambayo ni halmashauri ya wilaya ina hospitali moja, kituo cha afya kimoja na zahanati 22, ikiwa zahanati 20 zinamilikiwa na serikali na 2 za binafsi. Kwa sasa halmashauri ya wilaya ya Mafia ipo katika hatua ya ukamilishaji ujenzi wa zahanati 2 za Micheni na Kilindoni pamoja na ukamilishaji wa kituo cha afya cha Kegani. Aidha, matarajio ya kuanza kwa kutoa huduma kwa vituo hivyo mwishoni mwa mwaka wa fedha 22/23. Watumishi wa kada ya afya. Idara ya afya ina watumishi 180 kati ya 496 wanaohitajika, hivyo kuna upungufu wa watumishi 316 sawa na asilimia 63.7. Aidha, upungufu wa watumishi huko katika kada nyeti kama vile kitengo cha macho, mionzi, meno, mazoezi ya viungo na mifupa. Hali ya upatikanaji dawa muhimu na vifaa tiba. Upatikanaji wa dawa muhimu umeongezeka kutoka asilimia 79 kwa mwaka 2021 hadi asilimia 94 kwa mwaka 2022. Ongezeko hili linatokana na kwa mwaka wa fedha 21/22 halmashauri ya wilaya ya Mafia imepokea kiasi cha milioni 56,617,750 na senti 81 kutoka serikali kuu kwa ajili ya manunuzi ya dawa. Hospitali ya wilaya ilipokea milioni 7,212,746 na zahanati na vituo milioni 48 na 405 senti 54. Uanzishwaji wa duka la dawa hospitali ya wilaya umeongeza upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na kutoa huduma na vituo vingine vya kutolea huduma wilaya ya Mafia pale wanapohitajika. Mifuko ya afya ya jamii ICHF. Mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa ICHF ulianza rasmi tarehe 18 Julai 2019 hadi kufikia Disemba 31 mwaka 2022, jumla ya kaya 1324 kati ya kaya 8000 sawa na asilimia 15.5 zimejiunga na ICHF iliyoboreshwa, na lengo la kitaifa ni kufikia asilimia 80 ya kaya zilizopo. Wilaya haijafikia lengo kwa sababu zifuatazo, ikiwemo ongezeko kubwa la misamaha kuathiri mapato ya papo kwa papo na hivyo kupelekea uhaba wa fedha kununulia dawa, vitendanishi na vifaa tiba na uelewa mdogo wa jamii kuhusu huduma za ICHF iliyoboreshwa. Huduma ya uzazi na mtoto. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Mafia imeendelea kutekeleza afua ya afya ya uzazi na mtoto ambapo mwaka 2021 akina mama 1858 sawa na asilimia 98 kati ya 1894 ya lengo la mwaka 2022, akina mama 1536 sawa na asilimia 97 kati ya 1505 ya lengo la waliojifungua katika vituo vya kutoa. Mapambano dhidi ya ukimwi. Hali ya maambukizi VVU prevalence imeongezeka kutoka asilimia 1.7 hadi kufikia asilimia 1.9 kwa mwaka 22, ambapo juhudi kubwa za kupambana na VVU na ukimwi zinafanyika kupitia upimaji hiari kwa vituo vya kutolea huduma ya afya na kufanya shughuli za upimaji na kutoa elimu ya afya kuhusu namna ya kujikinga na virusi vya ukimwi kwa makundi hatarishi kama vile wafanyakazi wa baa na madago ya wavuvi. Mapambano dhidi ya malaria. Wilaya imeendelea na mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria na kupunguza maambukizi ambapo mwaka 2021 waliopimwa malaria walikuwa 23,623, waliokutwa na maambukizi ya malaria walikuwa ni 9,325 sawa na asilimia 21.4, na kwa mwaka 22 waliopimwa malaria walikuwa ni 39,531 na waliogundulika na maambukizi ya malaria walikuwa ni 7,458 sawa na asilimia 18.9. Hii ni kutokana na juhudi za mbalimbali ikiwemo upuliziaji wa viwadudu katika mazalia ya mbu na utoaji wa elimu ya kujikinga na malaria kwa jamii. Jedwali hilo kama mnavyoliona. Huduma ya chanjo. Chanjo ni mtambuka, ziko chanjo aina nyingi, nadhani kwenye jedwali inajionyesha. Kiwango chanjo kimeendelea kupanda kutoka watoto chini ya miaka 2, mfano kwa miaka 5 wanaokamilisha chanjo ya surua na rubela kutoka asilimia 76 kwa mwaka 2021 hadi asilimia 92 kwa mwaka 2022. Kampeni ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa uviko 19. Katika kupambana na ugonjwa wa uviko hadi kufikia Disemba 31 mwaka 2022 jumla ya wananchi 14,318 kati ya walengwa 15,190 sawa na asilimia 94 wamechanjwa.
Aidha, zoezi la uhamasishaji na uchanjaji linaendelea kwa vituo vya kutolea huduma za afya na ngazi ya jamii kupitia huduma za mkoba Outreach Services. Kifua kikuu na ukoma. Matibabu dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu na ukoma yameendelea kutolewa kwa wagonjwa waliogundulika na mpaka Disemba 2022 wagonjwa 16 sawa na asilimia 94 kati ya 17 ya lengo wamegundulika kuwa na kifua kikuu na wote wameanzishiwa matibabu. Elimu inaendelea kutolewa na wananchi kwa wananchi ili waweze kujikinga na pia kuwahi katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi pale wanapohisi wana dalili za ugonjwa huo.
Na nimeridhishwa kwa kiasi kikubwa na utendaji wenu. Sijawahi kufika mahali nikakuta kuna upungufu wa wafanyakazi kwa asilimia 63. Maana yake asilimia 37 iliyopo inafanya kazi ya watu 316 ambao hawapo. Kwa kweli hii ni changamoto kubwa na nafikiri tuna sababu ya kuipigia kelele. Mkurugenzi, vile vibali ukienda Dodoma beba mkononi. Tujaribu kupunguza changamoto hii ya ikama watumishi katika idara hii ya afya, kwa sababu ni idara nyeti kuliko idara nyingi, ni idara inayogusa maisha ya watu moja kwa moja. Kwa tukiendelea kukaa na upungufu huu, kwa kweli tunaweza kupata madhara makubwa. Japokuwa population yetu nashukuru Mungu na yenyewe sio kubwa sana, lakini population inakuwa kwa sababu Mafia panazidi kufunguka, watu wanazidi kuingia, biashara zinazidi kuwa kubwa, uwekezaji unazidi kuwa mkubwa. Maana yake hata clients wenu wanaongezeka kwa kasi kubwa. Kwa hiyo kuna sababu ya kutokukaa na kutafakari, au mwaka jana tuliweza, mwaka juzi tuliweza, mwaka huu tena tutaweza, tukafikiri na mwakani tutaweza. Hapana. Siku zinavyozidi kwenda, hii population inakuwa kwa kasi kubwa sana. Hii ya afya ni changamoto ambayo kwa kweli tunahitaji kupaza sauti mpaka isikike ili tuweze kuitatua. Nimeridhishwa na utendaji wenu na ninawapongeza sana sana sana. Lakini pili, nimeridhishwa na uongozi wa DMO pamoja na mkurugenzi wa halmashauri kwa kazi kubwa iliyo mnaifanya inayoonekana kwa macho, haihitaji editing, haihitaji auditing, inaonekana. Nizidi kuwaomba, wanasema mgema akisifiwa
Tembo tia maji.
isitokee huku. Basi hebu tujaribu kuwa na spirit ya namna hiyo, tuzidi to grow up zaidi, tufanye mazuri zaidi. Ninaamini hiki tunachokifanya kinaonekana, mkurugenzi anachofanya kinaonekana na kina manufaa na maslahi mazima ya taifa na watu wake kwa ujumla. Uchache wenu mmefanya haya yanayoonekana. Hii ni funzo na ni fundisho kwa taasisi zingine kwamba excuses za uchache wao hazina mafanikio katika utendaji wa kazi yao, lakini kubeba changamoto na kuzivaa ni sehemu ya kukomaza katika majukumu yako. Kwa hiyo nizidi kuwatia moyo kwamba bebeni changamoto zilizopo, msikae katika excuse zone, fanyeni kazi kwa jitihada na bidii, na matokeo yake hii ni baraka kwa familia zenu na watoto wenu baadaye. Hata kama hamjui, mnaona mnalipwa mshahara, lakini kuna kizazi mna kizazi cha kwenu ambacho kitakula matunda ya hii kazi mnaifanya siku ya leo. Basi maelekezo na maagizo mengine, changamoto za magari, mimi naamini mkurugenzi wangu ni msikivu sana, anasikia haya mambo, anasikia hii changamoto za magari, lakini changamoto za usafirishaji wa madawa, changamoto kwa ujumla. Mafia, jiografia yetu sisi ina changamoto ya usafirishaji kwa ujumla, na changamoto hii inaathiri hata miradi ya maendeleo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu bajeti inapotengwa ambayo inaweza ikafanya ikatekeleza mradi fulani pale Morogoro mjini au Morogoro vijijini, ukiileta bajeti hiyo Mafia haiwezi kutosha. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kimkakati, tutaongea na uongozi wa mkoa na kwenye vipindi vya bajeti na nini, tuone jinsi gani wanaweza wakaichukulia Mafia katika sura tofauti kidogo, ili hata miradi yetu hii tunapozungumza miradi ya maendeleo katika wilaya, basi kuwe na bajeti ambayo ni tofauti kidogo, kwa sababu changamoto ya usafiri ni kubwa.
Lakini tunajitahidi, kila siku tuna brainstorm namna ya kuboresha swala zima la usafiri na usafirishaji katika wilaya ya Mafia. Naamini hatua 100 huwa inaanzaga na moja. Hapa tumeanza moja, kama hatutamaliza sisi watapokea.